Aina ya watu unaotakiwa kuwakwepa unapotaka kubadilika. Kuna watu unapotaka kubadilika kutoka kwenye maisha fulani au kutoka kwenye hatua fulani kwenda maisha mengine au hatua nyingine, ni lazima uchukue hatua ya kuwaacha au ya kuwakwepa, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakawa kikwazo kwenye maamuzi ambayo wewe umeamua kuyafanya. Wanaweza wakawa kikwazo kwenye hatua ambayo wewe unataka kuiendea. Sasa leo nataka nikuelekeze watu ambao unatakiwa kuwakwepa once unapoamua kufanya maamuzi ya kubadilisha mfumo fulani wa maisha. Labda kuna maisha ulikuwa unaishi unaona no, haya maisha sio sahihi kwa mimi ninavyotakiwa kuishi. Natakiwa kubadilisha maisha, au kwa mwenendo huu ninaoenda nao no, huu mwenendo sio sahihi, natakiwa kuenenda kwa mwenendo mwingine ili nifikie hatua fulani. Marafiki unaotakiwa kuwakwepa. Aina ya kwanza ya marafiki ambao unatakiwa kuwakwepa ni wale watu ambao muda wote wao wanakukumbusha mambo ya nyuma. Hawa ni watu ambao watakuwa wanakurudisha nyuma sana, unatakiwa kuwakwepa. Yaani katika watu ambao inabidi wawe wa kwanza kuwakwepa basi ni hawa watu ambao wao wana tabia kukukumbusha tu mambo ya nyuma kila wakati. Wewe umesha move kwenye labda tabia fulani, labda let's say tuseme labda umeamua kuacha ulevi, si ndio? Unakuwa na marafiki wale ambao ulikuwa unalewa nao, ulikuwa unaenda nao sehemu za starehe na nini. Sasa miongoni mwa hao marafiki wengine wanaweza wakakuelewa kabisa kwamba bwana huyu mwenzetu saizi ameamua kuacha pombe, anataka kuendelea na vitu vingine, na wanaweza kuendelea kuwa marafiki kwako na wasiwe wanakukumbusha kwa sababu wanaheshimu maamuzi uliyoyafanya. Lakini kuna watu ambao wao hawawezi kuheshimu maamuzi uliyoyafanya. Muda wote watakuwa wanakukumbusha tu. Watakuwa wanakukumbusha viwanja vipi ambavyo mlikuwa mnaenda, vitu ambavyo ulikuwa unafanya nao baa, pombe, yaani wao kila wakati watakuwa ni stori za pombe. Bwana, unakumbuka ile siku tulienda fulani, tulikunywa mahali fulani, sijui tulifanya kitu gani. Kwa hao ni watu ambao watakuwa wanakurudisha nyuma, kwa sababu muda wote watakuwa wanakukumbusha vitu ambavyo wewe umeamua kuviacha. Na aina ya pili ya watu ambao unatakiwa kuwakwepa ni watu ambao hawaamini katika unachokiamini. Kuna watu ambao wao hawaamini kabisa kwenye kitu ambacho wewe unakiamini. Umefanya maamuzi fulani, lakini wao wanaona hatoboi huyu. Yaani hawakuamini. Umeamua kwamba bwana mimi nataka niache pombe. Wewe ulivyozoea kulewa wewe kila siku, hamna, hatoboi huyu, hawezi akaacha pombe huyu. Yaani hauhitaji marafiki wa hivyo, unahitaji marafiki ambao wataamini kile ambacho unakisema, sio watu ambao hawaamini kwenye ambacho wewe unakiamini. Yaani utahitaji marafiki ambao watakusupport kwamba okay, umeamua kuacha pombe sawa, na sisi tunaamini kwamba unaweza ukaacha. Ili wakianza kuona unaanza kuteteleka kwa namna fulani, unasema hapana, ulisema utaacha na sisi tunaamini unaweza. Yaani kuna imani fulani hivi watakuongezea ya kutembea kwenye maamuzi ambayo wewe umeyafanya. Na aina ya tatu ya watu ambao hauwahitaji unapoamua kubadilika ni watu ambao hawana siri. Kuna watu wenyewe lugha ya mtaani wanasema friji lao haligandishi. Kuna watu ambao friji lao haligandishi kabisa. Yaani kila anachokisikia na anachokiona basi lazima akisambaze kwa namna moja ama nyingine. Hawa ni watu ambao wanaweza kukuletea, yani wanaweza wakaleta kachangamoto fulani kwenye maamuzi ambayo umeyafanya. Kwa sababu inakera sana unapoamua kuacha kitu fulani au unapoamua kubadilika, alafu kuna mtu muda wote kuna maneno fulani tu anayasema kwamba tumemuona yule fulani eti ameamua saizi asinywe pombe. Unamuona atatoboa kweli? Akitoka hapa anaenda kumwambia mtu mwingine, tumemuona fulani eti siku hizi hataki kunywa pombe. Wewe unapomuona atatoboa kweli? Umemuona fulani eti siku hizi sijui ameacha pombe, sijui, yani maneno yanakuwa mengi. Kwa hiyo hauhitaji watu kama hao, unahitaji watu wale ambao watakuwa na siri. Pale unapoamua kufanya mabadiliko ya kitu fulani, basi wana uwezo wa kutunza na kukaa nacho kile ambacho wewe umeamua kukifanya. Na aina ya nne ya watu ambao unawahitaji, ya watu ambao hauwahitaji unapoamua kufanya mabadiliko ni watu wenye wivu usio wa maendeleo. Ni watu wenye wivu usio wa maendeleo. Kuna watu wana wivu ambao hauna sababu za msingi. Yaani ni wivu wa kijinga niseme kwa lugha nyepesi. Kuna watu wana wivu wa kijinga, yaani wako na wivu ambao hauwezi kumsaidia mtu kusonga mbele.
Wivu sio kitu kibaya, lakini una wivu wa aina gani? Huo wivu unakusaidia nini? Kuna watu wana wivu, mtu ana wivu, anatamani akiona nyumba nzuri anakuwa na wivu kwamba aisee, natamani na mimi nije nijenge nyumba kama hii, si ndio? Mtu akiona gari nzuri anasema aisee, natamani sana kuwa na gari kama hii. Siku moja na mimi nitakuwa na gari kama hii. Yaani wivu wa maendeleo, wivu wa kutamani kusogea mbele, wivu wa kutamani kwenda mbele. Hao ndio watu ambao nawahitaji, sio watu ambao wanakuwa na wivu ambao hauna sababu za msingi. Yaani wewe umeamua kubadilika, kuna hatua fulani ambayo unataka kuiendea, basi yani wanaanza tu kukuonea wivu na unajua wivu ambao hauna maendeleo mara nyingi unampelekaga mtu kwenye chuki. Kwa mtu anaanza kukuchukia, huyu mwanae ameamua kufanya kitu fulani, ameamua kufanya biashara labda kama mimi, sasa hapa tutaanza kung'ang'aniana wateja, au ameamua kufanya kitu fulani, sasa hapa tutaanza kugongana kwenye kona hii, ameamua kufanya kitu fulani, yeye ataanza kuwa na status kubwa kuliko mimi, ameamua kufanya kitu fulani, yeye. Kwa mtu wa namna hiyo ni rahisi kuanza kukutengenezea wewe figisu, au kwa lugha ya mtaani wanasemaje? Kwanza yani ni rahisi yeye kwanza kukuwekea vikwazo ili wewe usisogee mbele, ili wewe usipige hatua. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana wivu wa kijinga ambao hauna maendeleo ndani yake. Na aina ya tano ya watu ambao unatakiwa kuwakwepa unapoamua kubadilika ni watu ambao wana maono madogo. Ni watu ambao wana maono madogo. Watu ambao wana maono madogo. Okay. Yaani kuna watu ambao wao hawajawahi kufikiria vitu vikubwa. Na okay, sio kosa wala sio dhambi, kwa sababu Mungu amemuumba kila mmoja na uwezo ndani yake. Na uwezo wetu upo tofauti. Mimi ninavyowaza ni tofauti na mtu fulani anavyowaza. Ndio maana kuna tajiri, ndio maana kuna maskini. Sasa mtu ambaye ana maono madogo ni ngumu sana kukusaidia wewe kama umeamua kubadilika, kuifuata ndoto kubwa. Ni ngumu sana kukuamini na kuwa pamoja na wewe. Na itakuwa rahisi sana kwake kukukatisha tamaa, kwa sababu anaona kila ambacho wewe unakiwaza ni kitu ambacho hakiwezekani. Mfano, ni mtu ambaye labda mlikuwa mnafanya naye tu vitu vidogo vidogo, biashara ndogo ndogo, na akili ya mwenzio yeye alikuwa anaona kwamba pale ile ndo biashara ambayo ndo ya maisha yake ya siku zote, na amesharidhika nayo, anaona huo ndo mfumo wa maisha. Lakini wewe unaona no, hii mbona kama hainipeleki mimi kwenye ndoto ambayo nataka niende, mbona ni kitu kidogo sana, mbona siwezi kusogea mbele katika hiki ninachokifanya. Siku unapofanya maamuzi ya kubadilika, yeye atakuwa mtu wa kwanza kukuambia, wewe bana, wewe, hivi vitu vya watu wengine sio wewe. Wewe huwezi kufanya hivi vitu. Hivi vitu ni kwa ajili ya watu fulani tu. Yaani kwa sababu yeye ana maono madogo, anaona maono makubwa ni kwa ajili ya watu fulani, sio yeye. Kwa watu wa aina hii ni watu wa kuwakwepa, kwa sababu itakuwa ni rahisi kwake kukukatisha tamaa wewe. Na aina ya marafiki wa mwisho wanaotakiwa kuwakwepa unapoamua kubadilika ni watu wasio na misimamo. Kuna watu hawajawahi kuwa na msimamo kwenye maisha kabisa. Leo alisema hiki, kesho atasema hiki. Leo kasimamia hili, kesho atasimamia hili. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanatakiwa kuwakwepa, kwa sababu itakuwa rahisi wao ukiwapa nafasi kukuyumbisha kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu leo unaweza kuwa umemshirikisha kitu fulani ambacho kipo kwenye hatua za mabadiliko ambayo wewe umeamua kuya achieve na amekubali. Unatarajia kupata matokeo kutoka kwake, kesho unakuja kusikia habari zingine. Bwana, mimi niliona hii issue bwana, ni kama vile hatuwezi kufanikiwa, ni kama vile haiwezi kufanyika. Ni kama yani ni mtu ambaye hana msimamo. Leo anaamua hiki, kesho anaamua kile. Leo anaamua hiki, kesho anaamua kile. Okay, hao ndio aina ya watu ambao unatakiwa kuwakwepa unapoamua kubadilika. Ili ubadilike na uende vizuri, basi hao ni watu ambao unatakiwa kuwakwepa sana.